Kwanza ni faraja kufanya mkutano mkuu kwa sababu hakuna jambo ambalo halina mwisho katika lote lile, lakini kubwa zaidi ambalo linaleta matumaini ni kuwakutanisha wanachama wa chama cha wananchi CUF wote kwa pamoja baada ya mtafaruku huu ambao umetokea muda mrefu. Wengi tuliamini kwamba suluhisho la tatizo letu hili ni kupitia mahakama, lakini wengi hatukuwa waumini wa kumaliza tatizo letu kupitia mahakama. Tuliamini kukaa meza pamoja ndio suluhisho la tatizo lolote katika jamii. Lakini baadaye ikaonekana kwamba fikra na mawazo yetu yote tumpeleka mahakamani, tuone kwamba tutarudi pamoja kama CUF kupitia mahakama, jambo ambalo lilionekana dhahiri kabisa haliwezekani. Lakini mimi ni muumini wa mwafaka wa kukaa pamoja na kuzungumza. Lakini ilipofikia mahala kwamba tayari fikra zetu ziende huko tu, mimi nikaona kwamba naamini kwamba hata kama mahakama itafanya maamuzi yoyote yale, atapatikana mshindwa na mshindi. Mwingine katika kushinda atafurahi na katika kushindwa atalia. Kwa maana hiyo kwamba bado hawa huwezi kuweka pamoja tena. Lakini kama tungekuwa tumekaa pamoja tukajadili, tukaona kwamba tunafanyeje, na jitihada kubwa tumefanya. Tufanya jitihada kubwa, tumekwenda kwa maalim, tumekwenda kwa profesa, tuwakutanishe hawa watu, lakini bado kulikuwa na ugumu mkubwa kabisa. Na unapofikia kutoa hoja hii ya mwafaka wa mazungumzo ya pamoja, katika upande wa pili unaonekana wewe msaliti. Hivyo hatukuwa na consideration, hatukuwa na mawazo ya pamoja zaidi ya kundi fulani tu kuwa wao ndio wenye maamuzi na wengine tuwe wafuatiliaji tu. Hilo lilitufanya tuone twende basi upande ule ambao uko tayari kufanya mazungumzo. Mimi nimerudi upande wa pili, naamini kabisa mawazo yangu yatamsaidia profesa ili kuleta muungano wa pamoja kwa wanachama wa CUF ambao wamesambaratika kwa kiasi kikubwa. Lengo ni kuplus, ni kuongeza, sio kupunguza.
Baruani, wapi ambako mnapokwama au wapi ambapo labda wanakwama hawa watu ambao hawataki muafaka wa chama chenu au hawataki mkakaa pamoja?
Tunapokwama hasa ni makundi, hasa ushauri wa makundi. Kuna watu katika mgogoro huu wana maslahi. Uwepo wa mgogoro huu kadri unavyoendelea, kuna watu wananufaika. Sasa yule ambaye ananufaika katika kuwepo kwa mgogoro hawezi kushauri vizuri kwamba hebu tumalize tatizo, kwa sababu ajira yao wengi inaishia pale. Lakini kwa sisi ambao tunakitakia mema chama chetu, tumekifanyia kazi muda mrefu, tumejitoa muhanga. Mimi mathalan nimeshafanikiwa kwa kiasi kubwa kuwepo ndani ya chama cha CUF. Sifikirii kwamba kuna chama kingine kinaweza kunifikisha hapa nilipofika. Nimekuwa mbunge, pata umaarufu, nimeungana na jamii kwa kiasi kikubwa, mchango wangu umeonekana katika jamii kupitia chama hiki. Hivyo naumizwa napoona chama changu kinakwenda nje ya yale ambayo nilikuwa nayaamini. Kama nilivyosema mara mwanzo kwamba hatuwezi kujenga mwafaka kupitia maamuzi ya mahakama. Sasa ikaonekana tunataka twende huko, tumechukua muda mrefu tukaona mahakama, wakati kuna mambo muhimu yanakuja mbele yetu, tutabidi tuyasimamie haya kwa karibu. Tuna chaguzi zinakuja mbele yetu, kuna uchaguzi wa chama ndani ya chama, kuna uchaguzi wa kiserikali, kuna mikakati ya kupanga kuelekea uchaguzi wa 2020. Hali ya kisiasa katika nchi inaonekana haiko vizuri, demokrasia haipo. Sasa sisi tunalumbana ndani ya chama, baada ya chama kukaa pamoja, tukajadili kwa pamoja, tukapambana na hii dhuluma ambayo inafanywa na serikali dhidi ya kudhoofisha demokrasia katika taifa letu. Nafasi hiyo tukawa hatuna. Sasa tunalumbana sisi kwa sisi, na lengo lote la chama cha siasa ni kushika dola. Hivyo hatukuwa na mikakati ya kushika dola zaidi ya sisi wenyewe kulumbana ndani ya chama, kitu ambacho hakileti afya ya demokrasia. Kwanza tuna demokrasia ndani ya chama chetu, afu tutoke nje tukajenge demokrasia nyingine. Lakini ndani ya chama chetu tumeshindwa kujenga demokrasia kweli.
Tumeona kwamba kuanzia juzi kuna watu au kuna taarifa ambazo zilikuja wakati mnaanza mkutano wenu kufanya, walikuja polisi kutaka kuzuia kwamba wanasema kwamba mkutano huu si halali. Wewe umekaa ndani ya chama kwa muda mrefu, hebu tuambie kuhusiana na taratibu nzima za mkutano huu. Tunafahamu kwamba kesi zipo mahakamani, kuna uhalali wa nyinyi kuweza kufanya mkutano mkuu wakati kesi zipo mahakamani?
Unajua swala zima tumekwenda tumevurugana kwa kiasi kikubwa. Sasa kila mtu anatumia kete yake alionayo kufanikisha. Pande zote mbili tunatumia kete ambazo wewe mwenyewe unaona kwamba nikitumia tools hii itanifikisha mahala ambapo nataka.
Sasa swala zima la kufanya uchaguzi au kuitisha mkutano mkuu, tumeshafika mahala kwamba chama lazima sasa kifanye uchaguzi wa chama ndani ya chama. Tumeshafika miaka 5. Lakini kuna majukumu mbele yetu yanatusubiri. Tuwe na chama imara ambacho kitakuwa na structure mzuri ili tuingie katika chaguzi za kiserikali ambazo zinakuja. Lakini katika mazingira haya tungelumbana mpaka lini? Mpaka 2020 bado tuko mahakamani tunasubiri nini? Wakati wananchi wanatuhitaji sasa, twende tukazungumze nao wananchi ili watoe ridhaa ya kuunda serikali ambayo tunahitaji baadaye. Sasa tukiwa bado tunasimamia mahakamani, mahakamani, tutafika lini huko? Tutoka lini mahakamani? Na swala mahakamani unajua halina kipindi maalum. Unaweza kuchukua miaka 2, miaka 3, miaka 5. Lakini bado milango iko wazi. Mimi naamini kabisa kwamba hii ndio tumeshafungua njia sasa ya wanachama kukutana pamoja na kuziangalia tofauti zetu zilizopo ili tujiunge pamoja katika kukijenga chama chetu. Kwa sababu
Baruani, unaizungumzia wapi CUF sasa hivi? Kwa sababu CUF wengi ambao walikopo mitaani wanaiona kama CUF imefifia, CUF haipo kwenye ramani. Wewe ni mwanachama wa CUF kwa muda mrefu zaidi, lakini pia umekaa pia kwenye ubunge. Unaiona wapi CUF sasa?
CUF mimi naamini itarudi vizuri, itakaa vizuri, itakaa katika line. Kwa sababu CUF ina wabunge, CUF ina madiwani, CUF ipo ndani ya serikali sasa. Lakini bado katika mgogoro wote uliokuwepo ndani ya chama, lakini pia katika hii zuio la demokrasia, bado wanachama wa CUF hawajaondoka ndani ya chama chao kwa kiasi kikubwa, wapo. Aidha wanasubiri au wanaona hawana kwa kwenda. Lakini mwanachama wa CUF mimi naona hana kwa kwenda zaidi ya itikadi ambayo imemtosheleza katika nafsi yake. Kuna vyama vingi vina tofauti kubwa, lakini mwanachama wa CUF hasa ameiva kiitikadi, na ndio maana imemchelewesha kufikiria maamuzi ya kutoka CUF kwenda chama kingine chochote kile. Kuna vyama vingine vya kiharakati tu, lakini CUF ni chama cha kisiasa ambacho wanachama wake wametengenezwa kiitikadi, sio mshabiki tu, hapana, kwamba leo anatoka hapa kesho anakwenda pale. Mwanachama wa CUF ameiva kiitikadi, anajua anachofanya, anajua kwa nini yupo CUF, anajua sera, anajua itikadi na anajua dhamira ya chama chake, sababu ya kuondoka CUF ni nini. Hivyo haijatokea kwamba kundi kubwa la wanachama wa CUF wameondoka katika chama chao wanahangaika katika vyama vingine. Hiyo mimi sijaona. Tumeona matukio ya juzi ya wabunge, madiwani ambao wameondoka. Wale wameondoka kwa kuangalia maslahi yao tu, na sio maslahi yao tu, ni shinikizo tu ambalo lilitolewa na serikali. Lakini naamini kabisa wanachama wa CUF hasa bado wanaumia ndani ya nafsi zao kuona kwa nini tumefika hapa. Lakini tukishakaa vizuri, tukijipanga, mimi naona wanachama wote watarudi ndani ya chama chao, tutafanya kazi vizuri. Naamini kabisa CUF itakuwa chama imara, chama ngangari kabisa, na kinaweza kikafanya maajabu katika uchaguzi wa 2020.